فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anauliza, je, inafaa kusoma sura kama vile kuanzia sura ambazo zina aya 10 na kwenda chini katika sala? Naweza kusoma nusu ya sura hizo hizo kama nimesahau au hata kama sikusahau? Na kama nimesahau, je, inanibidi kusujudu? Jawabu ni kwamba kwanza maulama wanakhtalifiana kuhusu kiwango gani kinatosha kusoma katika sala baada ya kusoma Suratul Fatiha. Wengine wanasema aya moja inatosha, na kauli hii mimi ndio naiona kwamba sahihi, aya moja inatosha, ndio yenye ushahidi naona. Wengine wanasema aya mbili, wengine wanasema aya tatu. Kwa hivyo kuna kauli hizo, aya moja, mbili, tatu, sikumbuki zaidi ya hapo. Kwa hivyo kusoma aya kuanzia tatu ni bora, kwa sababu unajitoa katika khilafu, ndio bora zaidi. Lakini ukisoma aya moja sala yako imesihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema faqra'u ma tayassara min alquran, hakuweka mipaka, someni chochote kitachokuwa chepesi kwa nyinyi katika Qur'ani, hakutoa mipaka. Kwa hivyo aya moja inatosha, lakini bora usome aya moja, bora usome aya tatu, kwa sababu ukisoma aya tatu itakuwa tayari wewe umejiweka katika upande wa salama kabisa, wote wanakubali kwamba aya tatu zinatosha. Je, aya mbili zinatosha? Wanatofautiana. Je, aya moja inatosha? Wanatofautiana. Lakini aya tatu hawatofautiani. Kwa hivyo soma aya tatu, zipungue tatu yani. Lakini kuna kitu kimoja cha kuzingatia kwamba wakati mwingine inakuwa ni vyema usome kitu ambacho kwamba kimeleta maana kamili. Umefahamiana? Kimeleta maana kamili. Kwa mfano viapo vya Mwenyezi Mungu na jawabu zake, ingawa hili mara nyingi watalijua wale wenye kujua lugha ya Kiarabu. Kuna aya sura zinakuwa na viapo, vile viapo unakwenda aya mbili, tatu, nne, fahamu. Sasa kama halafu bila kabla ya jawabu ukawa wewe kabla ya kutoa ile jawabu ukaenda katika viapo tu afu ukasujudu, inakuwa haikupendeza, maana haikupatikana kamili. Kwa mfano washamsi wadhuhaha, kiapo; walqamari idha talaha, kiapo; wanahari idha jallaha, kiapo; walaili idha yaghshaha, kiapo; wasamaa babanaha, kiapo. Hivyo viapo aya tano. Wal ardi matahaha wa nafsi masawaha, aya ngapi hizo? Aya fika saba. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, wote hapo hivyo maana kamili bado mpaka uende aya inayofuata, qad aflaha man zakkaha. Ukifika hapo tayari maana imepatikana, sababu jawabu ya viapo ishapatikana. Waqad khaba man dassaha, hapo itakuwa ndio kamili tayari imekamilika. Sasa hivi maana kamili ishapatikana. Kwa hivyo ni vyema kuchunga hivyo kwamba japo kwa aya moja kweli inatosha, lakini tafuta kitu ambacho kama maana imekamilika. Tumefahamiana eh? Hali kadhalika kuna aya nyingine zinakuwa na sharti na jawabu yake, ukasoma sharti tu jawabu haijapatikana pia haipendezi. Lakini kwa hali yote ukisoma aya moja kamili, basi tayari sala yako ishasahihi. Ukisema mudhammatan, hapo kwa sujudu, aya yako sala ishasahihi. Umefahamiana eh? Lakini si vyema kwa sababu haikupatikana maana kamili. Bora upate maana kamili. Kwa hivyo unakwenda sehemu ambazo kwamba unapata maana kamili. Kwa hivyo ni hivyo.